Dada Abishai, mbona unaona vigumu kuhama kwenye nyumba? Mimi naona ni kama umekalia bahati yako.
Lakini unajua nilikuwa nimeajiriwa hapo na mdosi wangu ndo nimchungie nyumba.
Ni hiyo tu ndio imekufunga? Kama Lazaro mwenyewe alitoka kaburini, basi hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani.
Lakini tena unajua siwezi acha nyumba ya wenyewe hivyo.
Ule roho wa kunielekeza ananiambia kwamba hautakuwa huru ikiwa bado unaishi kwa tajiri wako.
Ndio kuhani.
Hivi tafuta mahali penye unaweza patikana kwa urahisi, sana sana pale ambapo kuhani anapokuhitaji. Sawa?
Lakini kuhani, huoni maneno ya kutaka kuniona nikiwa peke yangu ni kama
Sikiza. Roho akishasema, mimi sina budi. Sisi ni watu wa imani, sawa sawa, eh? Na roho akishasema lazima tututii. Oh, wewe roho mbaya uliye ndani ya dada Abishai, na kuamuru katika jina la nabii mkuu na nabii wa manabii, toka! Haleluya! Rudia baada yangu dada Abishai. Toka! Stoki. Rudia tena baada yangu tafadhali. Toka! Stoki. Dada Matilda. Unataka nini?
Nilikuwa nauliza kuhusu sabuni, ile ingine imeisha.
Mbona basi wewe waja katikati ya vita dhidi ya mpepo mbaya? Eh? Hawezi kuja wakati mwingine?
Pole kuhani.
Haya basi, njoo wakati mwingine. Toka! Haleluya. Gosh. Dada Abishai, I mean, Lacrimosa, nani? Abishai. Fanya hivi, nenda washughulikie wale wengine alafu tutaongea baadaye.
Kuzo. Si hata mimi unipatie soda ndogo nikunywe. Hizi soda naona zikipitishwa pitishwa hapa.
Soda zikishaingia ndani ya hekalu, ni kuhani peke yake ako na uwezo wa kuzipeana. Ni takatifu hizo soda.
Ati soda what? Soda takatifu? Kwani nikikunywa ndakuwa light skin?
Wewe, wacha ikuwe mara ya mwisho ya kukuonya. Enda usugue mawe. Kaa sivyo nitakufanya ulambe hadi ing'are.
He, wacha niende msiniambukize virusi vya uchoyo. Hapa mna roho chafu kama huyo kuhani wenyu. We prefect, end wito headmaster wenyu. Umwambie yule kijana mtundu amekuja na ameamua kama mbaya mbaya.
Ni nini makomosho huku? Shiti, kwani umeshikwa na kichaa?
Swali muhimu sana. Lakini endo usimame in front of a mirror ujiangalie, alafu ujiulize hiyo swali.
Shiti jameni, nafaa kutumia lugha gani ndio uelewe?
Wewe kijana. Inaonekana umenunuliwa na maadui zetu eh? Wamekulipa ngapi?
Utaniweza bei yangu?
Unajiona ni kama wewe ni mwerevu sana eh?
Si ati najiona, najijua, najitambua na najiamini.
Okay. Haya basi. Nilikuwa nimejaribu kukusaidia lakini ukajiona mwerevu.
Hiyo ni CD yangu narusha hivyo. Umeamua kukanyaga mguu ya nyoka. Ui! Ui!
Kuzo CD zako.
Wewe.
Sitaenda Mgroove Award mwaka huu. Ui!
Woi, Shiti CD zako.
Wewe. Imani yako iko wapi?
Wewe wacha kuguza dada yangu hivyo.
Utafanya nini?
We kuzo tuende. Hao watu si wazuri, watakumaliza.
Aki Shiti.
Nyamaza.
Hizi ndio zile mapepo Yesu alikuwa anazungumzia.
Pepo mbaya.
Njambi.
Njambi.
Si lazima ikuwe ngori hivyo Njambi. Si unaweza enda kwa Mama Sharon.
Wewe na unaenda wapi? Unafikiri hapa kuna ile matawi ya Jamaica?
Hey, wacha kurefusha mdomo kama mwoshaji maiti bro. Blood clot.
Yaani baada ya kuniharibia life bado unanitafuta, si ndio?
Ah,
Tulia kwanza. Wewe life yako ilikuwa imeharibika tangu uzaliwe.
Yaani ulikuwa unajua take banki naanguka na wezi niambia, si ndio?
Hakuna mtu alikuwa anajua. Ili happen very suddenly.
Kwa nini mbaya? Kwani mnajuana? Ha? Na wewe buda acha kukurusha huu msupa hivi, umesikia?
Hii kuhusu wewe.
Hai, ni kurusha msupa nini?
Unajua kutoka nianze kufanya kazi venye maisha yangu imekuwa. Eh? Savings zangu zote ziliisha.
Pole dear, ilikuwa ni ajali.
Ajali. He. Waja venye maisha yangu imekuwa wewe.
Naelewa.
Na buda ukikatisa huu msupa wangu, nitadili naye kimagufuli na corruption.
And who is this?
Hebu muulize kwa nini ananifuatafuata.
Ai Chambi, hata kama ni sponsor, umecheza chini.
Mazi wacha kuwa hivyo.
Na baada ya hiyo yote bado unanifuata hadi pahali pangu pa job. Unataka nini na mimi?
Alipako pa job. Hapa.
Woi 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 woi. Woi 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 woi, tuchangieni matanga. Truphena wetu amemalizwa.
Shiti. Nini mbaya?
Sinia kalu wanaendanga hapa chini. Wanatesa watu. Imagine mtoto wetu anaambiwa alambe mawe. Na kana lamba tu.
Mbona sasa?
Sijui ni mashetani yao hiyo. Mtu hatatesa dadangu nikiona. Atajua mimi ni mjukuu na bongo mumia. Siwezi describe. Wanachapa watu kama umbwa na Truphena wetu amekonda kama supageti. Imagine supageti.
Si ungemchukua kwa nguvu.
Wewe unasema nini? Nilikuwa peke yangu. Huku ngao, huku mshale. Eh? Kwanza napigana na wanarusha mawe, napigana na wanarusha mawe. Mimi nakwambia kuna mawe ingenipata, ningekuwa war memorial.
Hebu, nini inaendelea hapa?
Usiku huyu anasema Truphena amepigwa huko hekalu mpaka amefaint.
Kwani nini mbaya na hao watu? Unajua nimeamka nikashangaa kwani Truphena alienda wapi? Alafu amechukua vitu zake zote. Hata zangu zingine amebeba. Hata nilikuwa nimekasirika na yeye.
Hao watu ni wachawi. Unarogwa mpaka unajisahau.
Kama unaweza fanya mtu mwenye ako na akili kama Shiti anunue battery ya radio 2000.
Hiyo ilikuwa hizo siku, wacha confuse watu hapa.
Na tunangoja nini hapa? Si ndio tuchukue dada yetu anamalizwa.
Ndio nasema mimi nimejitolea mhanga. Kama kuna mtu ako na roho kama mimi, twende kama jeshi moja, mi siogopi.
Ukweli, Truphena ni dada yetu. Leo lazima tuwaonyeshe hiyo namba yenye wamepiga ni wrong number.
Onyango kuna sisi?
Kama walalura marashi.
Si twende. Haki yetu, huru wetu, huru wetu, uzo wetu, uzo wetu, huru wetu.
Yaani unadhani ukileta watu wa ulimwengu hapa mtatushinda wateule sisi? Eh? Ole wenyu. Nitaomba radi itashuka hapa itawachoma mahali mmesimama nyote.
Omba mpaka mate ikauke. Ubiria wenzako, si tumekujia Truphena.
Ati Truphena. Mambo ya Truphena ilishaisha wakati wa msalabani, akazaliwa upya kama Gaudensia.
Is it possible upunguze hiyo ujinga kiwango tunaweza elewana? Tumekujia Truphena saizi.
Ati mnapiga turu? Mimi mwenyewe nimekaa naye miaka yote na sijai mgusa.
Imagine.
Si kumchapa, ni kupunguza mapepo.
Nyamaza. Matilda my sister, mbona mnakubali kubeba watoto na huyu mtu? Sasa mnachezewa na huyu Premantis. Kujeni tuende.
Atunaita kuani nini? Atakulaani?
Nani? Mimi? Sijajaribu. Siwezi kukuogopa temane. Iwe ni buoga.
Lakini Premantis, ungekuwa na akili Premantis, ungejua hii dialogue si ya mdomo tu. Tuko na ingine hapa. Tuko na aina ingine ya dialogue. Hii.
Lakini Shiti, kuna haja kweli ya kubembeleza mtu? Si mambo ya dialogue ilisha na EBC.
Hebu sikizeni hapa. Kama mko na shida na ile hekalu, nendeni mwambie polisi.
Hiyo tulimaliza. Hapa tuko na polisi, lawyer, prosecutor na mimi kama judge nimesikiza hiyo maneno kwa undani, nikaamua mambo ni mangapi?
Mawili.
Is either tuchome kanisa ama turudi na Truphena. Chagua.
Wacha nikurahisishie brother. Si turu peke yake, ni mtu yoyote akitakutoka anatoka. Usizuie kibiriti chwa.
Aki, mnajua kuwa ni mkuu ako karibu kukuja. Tafadhalini msitake kubaki mkiwa statue.
Wateule, niliwaambia siku za mwisho hapo ndio tutajua wenye imani na wenye jasiri. Wewe unaenda hapo wewe?
Kwenda huko. Kwenda huko.
Kwa nini unadanganya wana?
Kwenda huko.
Wewe kwa nini? Kwanza.
Nabii wa manabii amefika. Karibu nabii.
Shiti, huyu sini.
Ni furaha yangu kuona mmefika hapa nyinyi wote, na nimeshukuru zaidi kwa vile mmefika. Hata mimi dawa ya mende mwenyewe nimefika hapa na nimefurahia zaidi kuwaona. Karibuni, karibuni, tuendelee.
Karibu sana.
Shiti, Suni. Suni.